Tunahitaji zile national approach, coordinated approach ya kujua sasa bana, sisi ili tuanze kuvuna results kwenye empowerment yetu sisi Morogoro, tunataka tuanze 1, 2, 3, 4, 5. Sasa sisi we are going to give them that bure 5 million seeds. Like guess what will happen? 1 million seeds za karafuu seedling kama zikilimwa vizuri, let's say year 8 from now, zitazalisha karafuu worth 100 billion shillings. Na karafuu zinazidi kuongezeka kila mwaka. Kwa hiyo kama year 8 zitakuwa 100 billion, year 15 zitakuwa 200 billion. Year 20 ndo zinafika maximum production, alafu karafuu zinaganda zinazaa miaka 50. Kwa hiyo hii miche milioni 1 tunaopanda leo Morogoro itakuwa high for the next 80 years. Generations zitavuna hizo karafuu. Sasa kama year moja ambayo inapata 100 billion mavuno, tuamini kwamba sales zitabaki at 3%. 3% ni 3 billion kwa mwaka mmoja. Sasa mimi natumia 2 billion kupanda miche hii milioni 1. Alafu kuanzia mwaka wa 7 nitakuwa navuna average ya 3 billion kila mwaka for 50 years. Kwa hiyo what I did ni kwamba nimewekeza 2-3 billion ili nipate 150 billion for 50 years. Tunaenda kuwapa miche, alafu tunawapa na elimu. Ile aspect ya pili ambayo imekosekana in all attempts za empowerment, which is literacy. We have to make them literate. We have to create an understanding kwamba we are giving them power over their own lives. Sasa mimi nataka sisi agenda yetu ya Morogoro iwe about improving people's lives. Na as long as hawa watu wapo hao, mimi naamini kwamba IMASA is about improving people's lives. One thing that you've done ni kwamba hawa wakurugenzi ndio implementers wa program yako. Kwa hiyo wana coincide moja kwa moja na hii ya IMASA na wale madeko kule nyuma, nyinyi ndio watekelezaji wa hii. Sasa tunataka kuchukua hii program ya Morogoro tuitumbukize kwenye IMASA na hii, kwa sababu we are all one and the same government. Kwa hiyo tunapofanya vitu viende vikiwa coordinated, vinakwenda moja na nyingine. The agriculture transformation agenda we want to pursue itaondoa watu mjini kwenda kukopa kwa watu vijijini. Na mimi nakuahidi ni kwamba Morogoro is the perfect place. Kwa hiyo kwanza tuna karafuu. Then nilikuwa na zao la tatu linaitwa parachichi. Parachichi ni zao kubwa mno kwa sababu kwanza lina so many factors na huko duniani kila mtu analitaka.
Kazi. Kwa haikuwa nchi ya wafanyabiashara, na wafanyabiashara walikuwa ni wachache, na ukiwa mfanyabiashara mara nyingine unaonekana ni mhujumu uchumi. Kwa hiyo sasa hivi tulikuwa tunaiondoa hiyo dhana, kuingiza ujasiriamali, Watanzania wafanye biashara, kila mtu kwa ngazi yake, either ni informal, ni formal, lakini at the end tuwe na haya mambo. Kwa hiyo ikaanzishwa sera ya uwezeshaji, na sera hiyo inasimamiwa na baraza kuhakikisha kwamba kila sekta inatekeleza masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hivyo baraza lilipoundwa, kazi yake kubwa ni kusimamia utekelezaji wa sera kwa kutengeneza mikakati, miongozo, programs na vitu mbalimbali. Lakini unaweza ukaona kabisa utekelezaji haufanywi na baraza. Utekelezaji unafanywa na wadau mbalimbali ikiwemo nyie hapa. Kwa sababu kama mikoa na mamlaka za serikali za mitaa na wilaya ndio ambao wanaishi na watu. Yaani kila mtu anaishi huko. Kila mtu, hata Mheshimiwa Rais, hata mimi, hata na wewe, kila mtu anaishi kwenye halmashauri. Kwa hiyo mipango ya maendeleo yote lazima iende kwenye halmashauri.
Lakini maandalizi yote aliyofanya katibu tawala wa mkoa pamoja na RECO ni mazuri sana, na sisi tunashukuru kwa kweli, tumefurahi sana. I think ni mkoa wa kwanza, ni kama mnavyosema ni mkoa wa mfano, na hii inaonyesha kabisa dalili kwamba programu itafanikiwa sana Morogoro. Sisi katika jambo ambalo tunapenda tulisama, yani kama vile tukubaliane kwamba priority yetu kama Morogoro ni nini. Mimi nilivyowasikiliza katibu tawala, nilivyomsikiliza mkuu wa mkoa, naona kwamba ni kilimo. Ni kilimo na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo.
Kwa Ukiangalia hii program kuna mambo mengi ambayo tayari sisi tunayafanya na yapo katika vichwa vyetu tunayaendeleza. Kwa hivyo nafikiri au na hakika hii program itatupa mwanya sasa kuweza kuunganisha yale ambayo tunayoyafanya na haya ambayo mliotuletea. Na kama ilivyo na kama mlivyotueleza kwamba hizi programu inategemea mkoa kwa mkoa. Kila mkoa una mazingira yake. Mazingira sio yote yamefanana ukilinganisha na mikoa mingine. Lakini hata kwetu hapa basi tunatofautiana kati ya halmashauri na halmashauri, wilaya na wilaya. Lakini niseme sisi tumewaelewa, na mimi kama katibu tawala niwahakikishieni kwamba sijui hiyo tathmini itakuja kufanywa baadaye baada ya programu yote kuwa inaendelea au kumalizika, lakini niwaambie tu kuna uwezekano mkoa wa Morogoro ukawa kinara katika hii program. Najua kwamba kuna changamoto zitakazoweza kutokezea, lakini sisi mara nyingi tunasema changamoto kwetu sisi ni faraja na huwa tunajaribu kuzigeuza zikawa fursa. Fedha kwetu sisi sio changamoto, si swala, sio shida. Shida nayoiona mimi ni sisi wenyewe kujiweka katika mguu sawa, akili zetu zikaweza kufanya kazi na tukajialign ndani ya hiyo program. Fedha kimsingi zipo, kama zinahitaji uhitaji wa fedha basi ni sehemu ya kuchangiwa pale ambapo, lakini zile za kuanzaanzia, kwa sababu kuna mambo mengi tunafanya, basi mimi ninaamini tunaweza tukaanza na mambo mengine yakaweza kuendelea, ili tukaweza tukamuunga mkono yeye mama katika hizi shughuli zake. Lakini kuna watu hapa wamewaita deko, hawa hapa wamekaa huku nyuma. Hawa niseme ukweli ndio sehemu ya changamoto ya tatizo, kwa sababu alikuwepo ili jina umekuwa amegeuzwa tu, maendeleo ya jamii. Kwa nini nasema hii changamoto? Na pengine nimesema maksudi hii, inawezekana kitu kama hichi kinajirejea rejea ndani ya halmashauri nyingine. Katika programu zilizopita watu wanakushanywa, wanapewa mikopo mingi, na hapo ndio paona panapoanza shida. Kwa nini halmashauri hao wakurugenzi hao na hawa deko wanachojua ni kutoa tu ile mikopo basi, ufuatiliaji wake sasa wa mikopo na hizo changamoto nyingine zinazoendelea ndani ya mikopo zinakuwa hazitafutiwi utatuzi, hazina ufuatiliaji.
Lakini yapo maeneo ambayo lazima tujengeane uwezo. Tunaposema shughuli za kiuchumi au anapokuwa na present hapa kwamba shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi, kuna vitu ambavyo akipresent unaweza ukaona kwamba siipati Morogoro kwa ufasaha wake. Moja, taarifa yake sijasikia sehemu ambapo imecapture issue ya utalii. Na ukizungumzia swala la utalii, mbuga sijui na nini, unaiona Morogoro katika jicho la aina yake kabisa. Ukija katika swala la madini, Morogoro ina madini ya kipekee ambayo saa nyingine kwa Tanzania au kwa dunia unaweza usiyakute sehemu nyingine yoyote, hiyo hatujaiona. Ukija katika swala la masuala ya misitu, sawa, mazao yale yanayotokana na misitu huwezi ukaiona katika taarifa hii. Hata masuala ya nyuki huwezi ukayaona. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia naona pia ilitakiwa iwe na uboreshaji. Lakini pia kitovu cha sanaa, waliozaliwa zamani wanajua Morogoro ilikuwa ni chimbuko pia la masuala ya sanaa. Sanaa pia ni ajira, sanaa pia ni shughuli ya kiuchumi, huwezi ukaiona katika taarifa hii. Lakini sekta ya huduma kwa maana ya usafirishaji na nini na nini, tunategemea hii itakuwa pia ni sehemu ya ghala, pia ni sehemu ya tunasema ni nini, ni bandari kavu sijui nini, lakini huwezi ukaiona moja kwa moja katika taarifa hii au fursa za Morogoro. Lakini kikubwa kabisa Kwenye upande wa lishe, niwapongeze katika jinsi mlivyoandaa taarifa ya lishe. Hata ambaye hafahamu unaweza ukaona kabisa hapa kweli Morogoro kuna kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo nitoe pongezi katika maeneo hayo, lakini pia tuangalie katika eneo hilo. Eneo kubwa lingine la muhimu ni shughuli za majukwaa. Taarifa ya majukwaa sio numbers. Taarifa ya majukwaa ni nini kinafanyika katika jukwaa.